Kuna mtu ananisikia? Waliokuwepo katika ile nilipokuwa nafundisha damu isiyo na hatia, nikasema wakati mwingine hata pesa inaweza ikaleta damu isiyo na hatia kwenye familia. Oh, kama hamjanielewa. Biblia inasema Yuda hakuua mtu, lakini Yuda alimuuza Yesu vipande vingapi? 30. Na alipogundua kwamba amemuuza Yesu vipande 30, Yuda akarudi kurudisha ile pesa, na wale watu wakaikataa ile pesa. Biblia inasema Yuda akaitupa ile hela hekaluni, wakaiokota ile hela, wakasema si vema hii hela tuingize kwenye kapu la sadaka, kwa sababu hii hela ni kima cha damu. Umenisikia nilichokwambia? Anasema pesa ni kima cha damu. Kwa nini ni kima cha damu? Kwa sababu ile pesa imetoa uhai wa mtu mpaka kufika. Kama hujanielewa vizuri. Kule Mbeya kuna watu wanafanyaga ushirikina ili wapate pesa. Amen. Wanatoa sadaka za watu ili wapate pesa. Unakuta kuna mwingine anatoa mpaka mtoto wa kumzaa, anamtoa sadaka kwenye madhabahu za giza ili apate nini? Maana yake ile pesa ni kima cha damu. Haleluya. Na kama hiyo pesa ipo katika familia, ina uwezo pia wa kuleta laana kwenye familia, kwa sababu ile pesa si ya kawaida, ile pesa ni damu ya mtu. Kuna mtu ameanza kunielewa hapa? Kuna mtu ameanza kunielewa hapa? Na kusukuma twende kwenye maombi dakika chache. Amen. Kwa tukashughulika na kuna laana inayotokana na damu isiyo na nini? Na hatia. Jana nikazungumza na watu, kuna laana itokanayo na damu zinazotoka kwenye madhabahu za giza. Nikasema mtu anapotaka kukuloga hakulogi tu from nowhere. Lazima awe na madhabahu na lazima awe na damu kwenye madhabahu, ili kupitia hiyo damu itengeneze connection kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kuna mtu hajanisikia vizuri? Manake viumbe vya ulimwengu wa roho haviopaleti katika ulimwengu wa mwili isipokuwa wameipata madhabahu. Wakishapata madhabahu, manake wanaweza kuwa mahali ambapo wanaweza kuanza kazi. Lakini pia wafanye kazi, lazima kuwe na gharama katika ulimwengu wa roho ambayo ni damu. Niliwaambia watu waliokuwepo katika semina, nikasema hivi, katika ulimwengu huu wa mwili tulionao, chochote unachotaka kukinunua unaweza kukinunua kwa pesa. Sawa si sawa? Unaweza kununua gari kwa pesa. Unaweza kujenga nyumba kwa pesa. Unaweza kununua nguo kwa pesa. Unaweza kufanya nini? Kununua shamba kwa pesa. Amen. Ukiwa na pesa katika ulimwengu huu wa mwili unaweza nunua chochote. Lakini katika ulimwengu wa roho ukiwa na pesa huwezi kununua chochote, kwa sababu katika ulimwengu wa roho pesa haina kazi, haina maana. Katika ulimwengu wa roho chochote unachotaka kukinunua unakinunua kwa damu. Yeyote unayetaka kumtuma lazima uwe na damu.